Sasa ambapo kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amezidisha ukosoaji wake dhidi ya waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, akimshutumu kwa kuchochea mgawanyiko ndani ya eneo la Mlima Kenya bila sababu za msingi. Huku akiwa katika ziara yake katika kaunti ya Meru, Gachagua amemlaumu Ruku akidai kuwa waziri huyo anatumiwa kupanda mbegu za uhasama miongoni mwa wakazi.
Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa eneo la Mlima Kenya limeungana chini ya chama kimoja cha kisiasa na uongozi, akisisitiza kuwa eneo hilo haliwezi kugawanywa kamwe.
Ati Wameru na Waembu na Wakikuyu wawachane. Sisi nasema mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo.
Naibu rais huyo wa zamani ameendelea kukosoa matamshi ya waziri wa afya Aden Duale, akiyataja kama matusi kwa jamii na kusisitiza kuwa watu wa eneo hilo la Mlima Kenya watajitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Umetuita mafisi tumekubali. Umetuita mafisi tumekubali. Wewe ujue mafisi ya Igembe wataamka asubuhi mapema mwaka ujao, wakule wewe, wakutafune na wakumeze, uende nyumbani.
Akizungumzia suala la usalama katika eneo la Igembe Kaskazini ambalo limezidi kuzorota kwa muda wa hivi karibuni, Gachagua amelaumu serikali kwa kupuuzilia mbali hali ya usalama katika eneo hilo na kutowazingatia wakazi.
Binadamu hapana kuku, mwili ya binadamu hapana mnyama. Watu ya Igembe North wanauawa hapa kama kuku ama mbuzi, na wewe umenyamaza, ati unasema ati unaweza pewa kura hapa na watu ya Igembe North. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umegusa live wire.
Gachagua pia amedai kuwa baadhi ya maafisa wa serikali wameingilia biashara ya mmea wa miraa na kumlaumu rais kwa kutozitekeleza ahadi zake alizotoa kwa wakulima wa mmea huo.
Tulikubaliana nawe hapa, mimi nilikuleta hapa, ukaahidi watu ya Igembe ya kwamba utainua, utaimarisha biashara ya miraa. Ukafika pale ukatugeuka, hiyo biashara ni yako sasa. Mkiwa na Aden Duale mnaumiza wakulima wa miraa.
Ziara ya Gachagua sasa imeashiria msukumo mpya wa kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa Mlima Kenya kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.